Ni kwamba wakazi wa Kimulot na Boito ambao wamekuwa wakihangaika kwa muda kuvuka mto mkubwa eneo la Muriasi hii leo wanatabasamu baada ya daraja kubwa kutengenezwa katika eneo hilo. Daraja hilo litawasaidia wakazi kurahisisha uchukuzi wa mazao yao, wanyama wao na pia watoto wanapoelekea shuleni. Martin Kosgei ana mengi zaidi.
Naam, asante sana studio. Tunakuja moja kwa moja kutoka eneo la Konoin ambapo hapa ambapo nimesimama ni mto kubwa ambao unatoka katika mto wa Itare. Ni mto kubwa katika maeneo ya kaunti ya Bomet na watu wengi ni wanategemea mto huu. Kumbuka hii ni moja ya mito ambapo kumekuwa na lawama kutoka wenyeji wakidai kwamba miili ya watu wengi hasa yanapatikana kutoka maeneo tofauti tofauti ambayo yanaletwa na maji ya haya ambayo yanatoka msitu kuu wa Mau, na hivyo basi pia wenyeji wamekuwa na lawama wakidai kwamba hawajapata daraja kwa muda mrefu, na huenda ikawa afueni kwao, kwani hiyo ni daraja ambao wamekuwa wakitumia kwa muda mrefu, na hivyo basi watu wengi hasa wamepoteza maisha yao kutokana na hali duni ya daraja hii katika maeneo haya. Ndiposa serikali ya kaunti ikaingilia kati na hivyo basi ikaanza ukarabati wa daraja kubwa katika eneo bunge la Konoin. Pia hapa niko nao wenyeji kutoka maeneo haya, hebu tusikie wanasemaje, daraja hili ilianza kukarabatiwa lini?
Hata ambao tuliweka nyumaye, tulikuwa na miti mbili ambaye inapea mtu ainame saa ile anafuka ng'ambo, mpaka akifuka ng'ambo tunaambia shukurani, umepuka. Maji yenyewe hii mtu hawezi kukuwa na maji kidogo.
Niungane tu na wale wakuu ambao wanatengeneza daraja hii. Karibuni sana. Itachukua muda gani hasa kukamilika?
Tunatarajia kuwa hii bridge itamaliza muda wa miezi 6 kwa jumla. Inafaa kuwa tuna handover hii bridge mwezi wa 3 mwaka ujao, na kwa sababu ya support ya county tumeweza kuiharakisha so that by the time inafika mwezi wa 11 tutakuwa tumekamilisha hii daraja.
Unajua wanakandarasi wengi wakipatiwa kazi hasa wanafanya kazi ambayo wenyeji hawafurahi, wanasema kwamba daraja hii ni duni. Je, wenyeji wa hapa wanasemaje?
Nafikiri wenyeji wamefurahi sana kwa kazi ambayo inaendelea hapa. Ni hii daraja wanasema itawasaidia sana. Ilikuwa inachukua muda mrefu sana kuzunguka kuunganisha ward ya Boito kuelekea Kimulot. Sasa ilikuwa inamaliza karibu saa 1. Sasa itakuwa unamaliza tu saa dakika 15, dakika 20 hivi. Nafikiri wamefurahi sana.
Naam.
Daraja hii itakapokamilika, tutaweza kupitisha magari ya aina yote, malori mpaka malori ya kubeba majani chai. Wenyeji watakuwa wakitumia magari zao kuvuka hapa. Mbeleni, kama mkurugenzi mkuu wetu aliposema, tulibidi tunatumia tu pikipiki peke yake ndio zingeweza kupita kwa daraja hili, but sasa tutakuwa tukipitisha magari ya aina yoyote.
Mwezi wa tatu tutakuwa hapa kuhakikisha kwamba daraja hii kweli iliweza kukamilika. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.